Haleluya, haleluya. God bless you wherever you are. Tuliangalia mambo manne anayotumia shetani kujihalalisha katika maisha yetu: dhambi, hofu, mashaka pamoja na kukosa maarifa. Na tulipokuwa tunaangalia tukasema kila kimoja kinahitaji tiba yake, na jana tuliona tiba ya dhambi. Leo nataka tuangalie tiba ya kitu kinachoitwa hofu. Lazima tujue kwanza hofu ni nini. Hofu ni kusahau uweza wa Mungu. Hofu ni kusahau uweza wa Mungu. Hofu ni kutindikiwa imani kwa Mungu. Kusahau uweza wa Mungu na kutindikiwa imani kwa Mungu. Dawa kubwa ya hofu ni kukumbuka uwezo wa Mungu katika kuokoa. Uweza wa Mungu katika kuokoa. Na dawa ya hofu ama maombi mafupi sana ya kuishinda hofu ni Bwana niokoe. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Muujiza wa kwanza wa Petro ni kuanza kutembea juu ya maji. Aliposahau ule uweza wa Mungu, hofu ikamvaa. So hofu ni matokeo ya mtu anaposahau uweza wa Mungu na anapoanza kutindikiwa na imani kwa Mungu wake. Na tiba kuu ya hofu ni kuirudisha imani kwa Mungu. Na si tu hivyo, ni maombi mafupi sana. Watu wenye hofu mara nyingi huomba maombi mengi, hupiga kelele nyingi, huzungumza mengi. Just a simple prayer can save you from your fear. Hasa pale ambapo utakapokuwa kama Petro, wakati ambao umezungukwa na mawimbi kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako. Hasa pale ambapo ukiona unazama, unazama huduma yako, unazama familia yako, unazama uchumi wako. Hasa pale ambapo ukiona unapigwa na upepo wa mbisho katika mazingira ya namna hiyo, epuka kutazama vitu hivyo, kwa sababu kutazama vitu hivyo ni kukaribisha anguko lako. Unapoondoa macho yako na imani yako kwa Kristo na kuanza kutazama upepo unaokupiga, mawimbi yaliyokuzonga, ni tafsiri ya wazi unalikaribisha na kulikimbilia anguko lako. Kumbuka, kushinda hofu ni kuongezeka kiwango cha kuamini. Yeyote anayeshinda hofu huongezeka kuamini. Petro aliposhinda hofu akaenda akamwamini Yesu zaidi. Lakini zaidi ya yote, kumbuka, kushinda hofu ni kuongezeka kiwango cha ibada yako. Petro aliposhinda hofu, maandiko yanasema akaenda akamsujudu and he worshiped him. Kumbuka, imani yako ndiyo ibada yako. An antidote for fear is total belief to your God. That will remind you to cry, Lord, help, save me. Kitakachokukumbusha, Bwana niokoe. Popote pale ulipo, can you shout before the Lord, Lord, save me. Save my ministry, save my family, save my health. Kila unapozingwa na hofu, epuka kuwa na maneno mengi. Simple prayer for every fearful person is, Lord, save me. May the Lord save you wherever you are. In every situation you are passing through, katika kila hali unaopitia, mazingira unaokutana nayo, let the Lord save you in Jesus' name. Save your ministry, save your health in Jesus' name. Kwenye kila hofu unaokutana nayo na mazingira unaopitia, in the mighty name of Jesus Christ. Oh Lord Jesus, save your servant. Oh Lord Jesus, save your servant. Oh Lord Jesus, save your servant. E Bwana, mwokoe mtumishi wako in Jesus' mighty name. Amen. Remember, an antidote to fear is to remember and total belief to your God. That will remind you to cry, Lord, save me. God bless you. Shalom.